Sio kila mmoja anaweza kujikurupuka tu akaanza kufanya na akadai ana wito huo. Hapana, ni wale ambao wamechaguliwa tu kwa kazi hiyo. Kwa hiyo kuanzia wakati ule maagizo yalipotoka kwa Mwenyezi kwenda kwa Musa na kwamba Lawi ndio kabila la kuhudumu, mapokeo yamekuja mpaka wakati wa Yesu anawachagua wale mitume, ndio anawapa kazi hiyo maalum wale mitume 12, na kwa kupokezana, kwa kuwekeana mikono mpaka tunakutana hao waheshimiwa mapadri hapa mpaka mimi hapa, ni ile chain inaendelea. Mmoja aitwe, athibitike ameitwa, athibitishwe ameitwa, apewe daraja ndio ahudumie. Saa hii tuna hawa vijana wetu, Shemasi wateule Joakim Mzimwa na Angelina. Hawa baada ya kupitia masomo na mchakato mkubwa na mgumu, leo hii tutawapa daraja ya kwanza ya kustahili kuhudumu katika kanisa kwa masuala ya kiroho. Tutawaingiza katika ukoo wa Lawi. Hongereni sana vijana kwa familia, hongereni sana. Naomba tuwape. Lakini linabaki swali. Kama nimesema, Yesu aliweka mitume wale akawapa kazi ya kuhudumu na kuhubiri Injili na kusaidia watu. Yesu hakuweka mashemasi. Yesu hakusema naweka mashemasi ambao baadaye nitawatayarisha waje kuwa makuhani. Sasa wamepatikanaje hawa mashemasi kanisani? Tumesikia katika somo la pili, ilikuwa ni busara ya kichungaji ya mitume. Walitambua kwamba wana majukumu mengi sana, na la kwanza kabisa kuhubiri na kufundisha, walijua hilo. Yakatokea na mengineyo ambayo yalihitaji watu wa yahudumu. Tumesikia ilianza na kina mama, walilalamika wajane wale wasipohudumiwa vizuri na mengineyo. Kwa hiyo mitume kwa busara wakasema, haya, tunahitaji wasimamizi wa karibu. Wakasali, wakamwomba Roho Mtakatifu, tufanyeje? Ndio Roho anawaongoza. Na ndio maana Yesu hata kabla ya kuondoka anasema kuna na mengine mtafunuliwa baadaye, ndio hayo mengine baadaye. Kwa hiyo baada ya kufunuliwa na Roho kwamba wanaweza wakachagua watu wenye busara, watu wenye tabia nzuri kwa wasaidizi wao katika mambo fulani fulani, sio katika mambo yote. Wanawachagua hawa vijana saba kama tulivyosikia katika lile somo, na hawa wakawa mashemasi wa mwanzo. Ndio mashemasi wa mwanzo hao. Na nirudie, mitume hawakuwachagua hawa saba ili wawaandae waje kuwa na mitume na wao. Hapana, waliwachagua wafanye ile kazi yao tu ambao walitaka waifanye. Kwa maneno mengine, naweza kusema walikuwa mashemasi wa kudumu, sio mashemasi wanaosubiri kuwa mitume au mapadre. Aina hii ya mashemasi wako wapi huko Dodoma? Mbona siwaoni wa kudumu? Tutajibu baadaye hilo swali. Kwa hiyo baada ya miaka mingi ya mashemasi hawa kuwepo, hawakudumu, kanisa baadaye likaona tena busara kwamba wanapotokea vijana wa kujiandaa kuwa makuhani, kuwa mapadre, inafaa wapitie hatua mbalimbali ili waweze kufikia hatua hiyo vizuri. Ndipo likaja wazo kwamba kwa nini na hawa ambao wanategemea kuwa makasisi, kuwa mapadre, wasipitie hatua ya ushemasi kama njia ya kuendea upadre. Sasa hapo inazaliwa ushemasi wa aina ya pili, si wa kudumu bali wa mpito. Ndio hawa wanapata leo.
Wa mpito. Tofauti kubwa ni nini sasa kati ya mashemasi hao wa kudumu na wa mpito? Kuna watu walienda kuhiji Ulaya huko, walitembea tembea Ulaya, wengine walikwenda tu kwa kikazi, wakakutana na mashemasi wa kudumu. Waliporudi wakajiuliza, sasa tofauti ni nini? Hawa mashemasi wetu tunaowaona miezi sita hiyo na wale kule Ulaya wa kudumu wale, tofauti ni nini? Kwa kweli, kwanza niseme mashemasi wote ni sawa, wawe wa kudumu au wa muda, masharti yao karibu sawa, tofauti ipo kidogo, nitaeleza. Kwanza, mambo ambayo tunategemea kutoka kwa mashemasi wote, iwe ni hawa mpito au wa kudumu watakapokuja baadaye. Kwanza, wanatakiwa baada ya kupata ushemasi wawe ni watu wanaosali sala za kanisa, breviare ni sala ya kanisa ile ambayo ndani yake kuna sala masifu ya asubuhi, sala ya mchana, masifu ya jioni, kuna kompleto. Haya, hiyo kuanzia leo mnatakiwa msali hiyo, mnasikia? Lakini kama kuna ambaye kwake imechaka chaka, karatasi nyingine hazipo, nione haraka tena haraka sana, tupe breviary uanze kusali. Na unasali kutakatifuza muda, kutakatifuza malimwengu, kusali kwa ajili ya ulimwengu, kusali kwa ajili ya wote walioko hapa na dunia nzima. Wote tunatakiwa kusali, yes. Lakini sio kila mtu anaweza kusali mara nyingi hivyo. Mtu wa familia, mtu ana kazi yake, mtu kiwandani, mtu ofisini, huwezi kusali sala zote hizo. Unaweza kusali za asubuhi na jioni, na lazima tusali. Lakini kusali zile nyingine tunasali sisi kwa niaba yao. Kwa hiyo nirudie, mashemasi wateule, naomba mkumbuke hilo na mlikumbuke sana. Na ninyi waheshimiwa sana mapadre, kama umejisahau ndugu yangu, breviari yako imeanza kupata vumbi, naomba leo kaitoe vumbi, anza kusali. Ni wajibu uliopata ulipokuwa mashemasi, naomba tuutekeleze kwa uaminifu wote. La pili ambalo mashemasi wanafanya, wawe wa kudumu wawe wa muda kama hawa, ni kuhubiri neno. Kazi yenu kubwa waheshimiwa, kuhubiri neno, kusaidia mapadre kwa kipindi hiki mnachosubiri kuwa mapadre. Maparoko watawaachieni sana maeneo ya kuhubiri, na maparoko naomba mwape nafasi ya kutosha hawa vijana, msiwabane bane, wape nafasi wahubiri na uone wanavyohubiri na uwasaidie waweze kuwa wahubiri wazuri, wahubiri ambao wanapangilia mawazo, sio anaruka ruka kuna pale, anapata mwingine anatoka nje kabisa ya mada, au wahubiri wanaohubiri saa 1:30 watu wanasinzia, wanaamka bado wanahubiri. Haya yote hayo wafundishe, wapeni vizuri. Sisi tulikuwa na mhubiri mmoja alikuwa mwalimu wetu seminari, anahubiri wewe, wanafunzi tukaanza kufanya hivi ili asinzie aondoke. Sasa isiwe sampuli hiyo. Kwanza kihubiri sana wale kwanza tuwasikilize tena. Sawa, tunaelewana nadhani. Kwa hiyo mahubiri mazuri na pia wafundishaji. Niyo ndio fundisho, mafundisho ndio kazi yenu. Fundisha dini mashuleni na katika jumuiya na wapi. Makatekisa wapo, yes, wanatusaidia ndio, lakini kazi ya kufundisha dini number 1 yenu ninyi mashemasi. Kazi nyingine ya mashemasi, iwe ni wa kudumu au wa muda, ni kusaidia mapadre kugawa Ekaristi Takatifu. Najua mahali ambapo mashemasi hawapo, mapadre huwa wanaomba msaada wa watu wengine, wengine masista, wengine nani na nani. Lakini kazi hii kwa kweli, mahali kuna mashemasi ni yenu. Muifanye kwa uaminifu mkubwa, mkijua kwamba mnamshika Yesu wa Ekaristi kwa heshima zote. Kwa heshima zote kabisa kabisa. Na wewe jiandae kiroho, na kabla ya kwenda kuhudumu altareni katika kusaidia padre. Lingine ambalo mashemasi wanafanya ni kutoa baadhi ya sakramenti. Nasema baadhi. Shemasi anaweza akabatiza. Shemasi anaweza kubariki ndoa. Kwa hiyo wale mnaojiandaa na ndoa zenu mnaweza kubarikiwa na hawa jamaa. Na pia kubariki visakramenti kama vile msalaba, medali, nyumba na kadhalika. Na pia kuzika. Wanaweza kufanya haya mambo. Shemasi haruhusiwi, niongee polepole sana, tumeshapata matatizo mahali fulani. Shemasi haruhusiwi kuadhimisha ibada ya misa takatifu. Kuna mmoja Wewe bwana unafanania padri kabisa, tena wewe unasema vizuri kuliko paroko wetu. Wewe maliza misa yote bwana, ibada baada ya nini? Na akasema kweli mtaweza kumwambia askofu? Hapana, akasema chochote. Akapiga yote. Kabla hajamaliza misa askofu alishapata taarifa. Ukawa ndio safari yake ya mwisho pale pale, na ushemasi na upadri ukaishia pale. Kwa hiyo haruhusiwi kuadhimisha misa, haruhusiwi kuungama. Usije ukatokea kwa bana wewe unaungamisha kwenye kona sasa hivi, hamna, hawaruhusiwi. Wala hawaruhusiwi kutoa mpako wa magonjwa, hawaruhusiwi mashemasi. Wala kumpa shemasi mwenzao, frateri mwenzao shemasi, Sije wasema njoo na mimi nikuweke mikono sasa hivi, haikubaliki. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo mashemasi wanafanya na hawaruhusiwi kufanya, wa aina zote, wa kupita kama hao na wa kudumu. Sasa wale wa kudumu tofauti yao ni nini na hawa? Tofauti yao ni ndogo sana. Wale wa kudumu wanaruhusiwa kuoa kabla ya kupata ushemasi, wanaruhusiwa wafunge ndoa kwanza, alafu ndio wapate ushemasi. Wale wa kudumu. Hawa hapana. Na ndio maana jana tulifanya ibada ya useja, tukawaingiza hawa, wakaahidi kwamba wataishi useja, hawatakuwa na mke wala watajishughulisha na mambo hayo kwa maisha yao yote, kwa maandalizi ya upadre. Hiyo ndio tofauti pekee iliyopo. Zaidi sana wanatakiwa waishi utii, utasikia wakirudia utii hapa na mambo mengineyo. Kwa hiyo wapendwa mashemasi wateule, mmesikia inayowastahili, muwe tayari kuyafanya hayo, na muwe mkiweza kufanya hayo mtakuwa chumvi na mwanga, ambayo ndio ulikuwa ujumbe wa Injili, kwamba nawatuma au mwanga na chumvi, watu waone mafundisho yenu, watu waone matendo yenu, waweze kumpenda na kumfahamu Mungu zaidi. Mwisho, mtalala kifudifudi. Mnajua kwa nini mnalala kifudifudi? Au mnafikiri mna ili mpumzike kidogo wakati wa ibada? Hata kidogo, kwanza msikorome, sawa eh? Ni kujimwaga, dalili ishara ya kwamba mnajimwaga kabisa na kuonyesha kwamba hamstahili, mnachopewa hamstahili, eh? You are not worth, ndio maana yake. Kwa hiyo kwamba sisi ni watumishi, watumishi kweli kweli. Kwa hiyo sio unapata ushemasi alafu unaamka unaanza kutamba na kutaka sifa kila kona na kulazimisha watu wakupe sifa. Bwana wewe ni mtumishi wa kujimwaga. Na ukumbuke siku zote mnapolala pale chini, ndio maana yake. Watawa wanafanya hivyo, washemasi mnafanya hivyo, na mapadri wanafanya hivyo. Wote tuliofanya hilo tukumbuke maana yake, sio kujifurahisha, very serious. Mungu atubariki sana. Sasa naomba tusikilize mafundisho ambayo Mama Kanisa ameandaa kwa siku ya leo. Ndugu wapendwa, hawa wana wetu ambao ni ndugu zetu na marafiki zetu watapewa sasa daraja ya ushemasi. Fikirini kwa makini ukuu wa neema hiyo wanayopewa kwa Bwana. Wakishaimarishwa kwa paji la Roho Mtakatifu, watakuwa wasaidizi wa askofu na mapadre katika kuhudumu neno ya altareni na kwa upendo, na watakuwa pia watumishi wa wote. Kama wahudumu wa altare, watahubiri Injili, wataandaa sadaka, watawagawia watu waamini mwili na damu ya Kristo na kadhalika. Aidha, kama watakavyoamriwa na askofu, itawapasa kuwashauri na kuwafundisha mafundisho matakatifu waamini na wasioamini, kuongoza sala, kutoa ubatizo, tumesema kusimamia na kubariki ndoa, kuwapelekea waliokufani komunyo pamba, kuongoza ibada ya mazishi na kadhalika. Ndio kazi yao. Wakiwekwa wakfu kwa kuwekewa mikono kadiri ya mapokeo yaliyotoka kwa mitume, mashemasi wanaunganishwa kwa undani zaidi na altare, na hivyo watatekeleza huduma ya upendo kwa jina la askofu au paroko. Nao wayatende yote kwa msaada wa Mungu, hivi kwamba wote wawatambue kuwa ni wafuasi halisi wa Kristo, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Nanyi wanangu wapendwa sana, mnaopewa daraja ya ushemasi, Bwana amewapa kielelezo ili alivyofanya yeye, hata ninyi Fanye vile vile. Basi mkiisha kuwa mashemasi, yaani watumishi wa Yesu Kristo, ambaye alionekana kati ya wafuasi kama mtumishi, yatimizeni mapenzi ya Mungu kwa moyo wote katika upendo. Watumikieni watu kwa furaha kama mnavyomtumikia Bwana, madamu hakuna awezaye kuwatumikia mabwana wawili. Fahamuni kwamba kila uchafu au uchoyo ni kuabudu miungu. Nanyi mkipokea kwa hiari daraja ya ushemasi kama wale walioteuliwa hapo kale na mitume kwa ajili ya huduma ya upendo, mnapaswa kuwa watu wanaoshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho Mtakatifu na hekima. Ninyi mtaitekeleza huduma yenu katika hali ya useja. Hivyo itakuwa ishara na kichocheo cha upendo wa kichungaji na chemchemi yenye kuzaa matunda mengi ya kiroho hapa duniani. Maana mkiongozwa na upendo mnyofu kwa ajili ya Kristo na mkiishi kwa moyo wa ibada ulio safi katika hali hiyo, mtaambatana kwa urahisi zaidi na Kristo kwa moyo usiogawanyika. Mtakuwa huru zaidi wa kuwatumikia Mungu na wanadamu, na wepesi zaidi kutoa huduma yenu ili wote wapate kuzaliwa mara ya pili kama wana wa Mungu. Mkitia mizizi na kujengwa katika imani, mjidhihirishe kama watu wasio na doa wala lawama mbele za Mungu na wanadamu, kama vile wapasavyo wahudumu wa Kristo na wagawaji wa mafumbo ya Mungu. Msikubali kugeukia mbali na tumaini la Injili, ambayo ninyi lazima muwe si wasikilizaji wake tu, bali pia wahudumu. Litunzeni fumbo la imani katika dhamiri iliyo safi, na lile neno mlilohubiriwa kwa kinywa na mtakachohubiri kwa kinywa, lidhihirisheni kwa matendo yenu, ili Wakristo wote wakihuishwa na Roho Mtakatifu wafanye kuwa dhabihu iliyo safi na ya kumpendeza Mungu. Nanyi katika siku ya mwisho mtakapokwenda kumlaki Bwana, mpate kumsikia akisema, "Vema, mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha